Leo nataka nikwambie kitu ndugu yangu, kaka yangu, dada yangu, mama yangu, baba yangu, kwamba usiendelee kujilaumu kama hauwezi kubadilisha chochote kwenye maisha yako au chochote kwenye hali inayoendelea kwa sasa kwenye maisha yako. Inawezekana kwa sasa unapitia hali ngumu ya kimaisha, una mpenzi wako siku hizi za karibuni amekwambia kwamba mimi sina time na wewe, sikuhitaji, kila mmoja aishi maisha yake. Umekuwa king'ang'anizi kwangu, umekuwa msumbufu, mtu ambaye huniheshimu, hunijali, hunithamini na haunifai. Inawezekana baada ya kuambiwa maneno hayo yamekuwa ni chanzo cha maumivu, chanzo cha kisasi, chanzo cha kujilaumu. Umekuwa ni mtu ambaye muda mwingine haulali, hausinzii, kila wakati ni kilio, kila wakati ni kutoa machozi, kila wakati ni kufuta maumivu yanayoendelea kutokea na kusononeka kwenye maisha yako.